Hello, karibu tena katika chaneli yetu pendwa Vitabu na Uchambuzi. Na leo tutakuwa tuna nafasi nzuri sana ya kuchambua kitabu bora sana kinaitwa Ufanisi Kazini. Na ni kitabu ambacho kimeandikwa na mwandishi wetu bora sana wakati wote Brother Joelnanauka. Na kitabu hiki kina malengo kadhaa ambayo tutayaona tutakapokuwa tukikichambua hapa. Na zaidi sana, kabla sijaendelea mbele, ni kukaribishe kuwa unaweza uka subscribe hapo kwenye chaneli yetu hii Vitabu na Uchambuzi, kwa sababu shauku yetu tunatamani maarifa ya kupitia kusoma vitabu iwafikie watu wengi. Kama wewe ni mdau wa watu wanaoelewa Kiswahili na ungetamani maarifa haya yawafikie watu wengi, basi subscribe hapo, itatusaidia sisi kutoka hapa studio zetu Vitabu na Uchambuzi tuweze kuwafikia watu wengi zaidi. Na kwa sababu tunachambua vitabu mbalimbali, unaweza ukapitia pia vitabu ambavyo tumetangulia kuvichambua na vimeendelea kuleta matokeo chanya kwa watu mbalimbali ambao wanatufuatilia. Tumeendelea kupokea jumbe na ushuhuda mbalimbali za watu, vitabu ambavyo walikuwa hawavijui sasa wamevijua, wamepata maarifa ambayo yamewavusha, yamewaongezea mauzo, yamewafanya kuongeza ustawi, wengine katika mahusiano yao, wengine katika namna mbalimbali, kwa sababu sisi tunaamini kupitia maarifa mambo mengi yanaweza yakabadilika na yakaboresheka. Hivyo ni kusihi sana pia wewe ndugu mtazamaji wetu, karibu sana katika chaneli yetu hii Vitabu na Uchambuzi. Na leo utakuwa na mchambuzi wako wa vitabu Jafet Katana. Ninakusihi sana ambatana na mimi hata mwisho. Na leo tunachambua kitabu hiki cha Brother Joelnanauka, ni Ufanisi Kazini. Unaweza ukakipata kupitia namna mbalimbali, maduka ya vitabu, lakini vile vile kwa namna ya mtandao, soft copy. Wasiliana, chukua namba zake kwenye mitandao yake ya kijamii, alafu agiza hicho kitabu, utakipata na baadaye utaongeza ufanisi kazini kwako. Na anaanza kwa mambo kadhaa ambayo ni ya kuzingatia. Anasema hulipwi kwa muda unaotumia kufanya kazi, bali unalipwa kwa thamani unayoingiza katika muda huo. Hii ni kanuni au ni msemo wa mtu mmoja anaitwa Jim Rohn, na anasema kuwa haulipwi kwa muda unaotumia kufanya kazi, lakini unalipwa kwa thamani unayoizalisha katika muda huo unaofanya kazi. Kanuni tatu za kufanya uwe wa pekee kazini. Sasa hizi kwa wewe mfanyakazi, zizingatie hizi kanuni tatu ambazo zitakufanya kuwa wa pekee kazini. Ya kwanza, nitaongeza ubora kila siku. Mafanikio ni matokeo ya hatua ndogo ndogo unazopiga kila siku, na kuferi ni matokeo ya uzembe mdogo mdogo unaofanya kila siku. Angalia maeneo unayohitaji maboresho. Kwa hapa kanuni ya kwanza, ongeza ubora kila siku. Pia hii ni msemo wa huyu ndugu anaitwa Jim Rohn kuwa kuongeza ubora kila siku, lakini pia kuferi ni matokeo ya uzembe mdogo mdogo ambao unauacha kila siku kwa siku. Kwa kama utaamua kuondoa uzembe unakuwa bora. Kanuni ya pili, sifanyi kazi kwa ajili ya mtu, nafanya kazi kwa ajili yangu. Kwa hili nalo ni jambo lingine. Kanuni ya maisha inasema usipokuwa na muamini na kazi ya mwenzio, usiokuwa mwaminifu katika kazi ya mwenzio, ni ngumu kupata ya kwako. Kuhakikisha unapopata nafasi ya kufanya kazi ya mtu mwingine, umeajiriwa kwenye hiyo kampuni, umeajiriwa kwenye hiyo shirika, fanya kwa ufanisi kazi ya wao watu hao, na wewe mwenyewe baadaye ndipo unaweza ukapata ya kwako. Angalia kuwa unafanya kazi ili kukua kwako na kujenga uwezo wa kufanya au wa kufungulia wa kufungua fursa zaidi. Kwa usifanye kazi kana kwamba unawafanyia watu, lakini fanya kazi kana kwamba unafanya ni kazi ya kwako mwenyewe. Na ukifanya hivyo itakusaidia kufikia ule ubora ambao tungetamani kuona ukiwa unasonga mbele. Napaswa kufanya kazi kama yangu. Nikiwaza ningekuwa nimefungiwa kamera asubuhi hadi jioni, ningekuwa nafanya hivi. Yaani sasa unapaswa kujikagua mwenyewe kwa unachokifanya hapo kazini. Je, Ingekuwa hiyo kazi ni ya kwako na pengine wewe ndio umemwajiri huyo mtu na umemfungia kamera unamfuatilia, je, ungekuwa unafanya kama anavyofanya au wewe ungekuwa unafanya kitu anachofanya kwa huo muda unapokuwa hapo kazini? Ukifanya kama ya kwako, uwezo wa kujithamini utapanda, utajitofautisha kwa haraka sana hata kama ofisi ina changamoto. Kufanya kazi kama ya kwako, na hata kama ofisi ina changamoto, basi utajikuta unaweza kujitofautisha na wengine. Wewe fanya kazi, usilalamike, utakuwa mbunifu na utajitofautisha. Kwa wewe zingatia kufanya kazi. Kufanya kazi basi utajitofautisha na watu wengine na utakuwa na nafasi nzuri zaidi. Namba tatu, kanuni namba tatu ni kwa kanuni ya tatu, sitafuti kuwa bize, natafuta kupata matokeo. Kuna mtu anaitwa Peter Drucker, hakuna kitu kinapoteza muda kama kufanya kwa ufanisi kile ambacho hukutakiwa kufanya kabisa. Kwa kupoteza muda sana au kwa nafasi kubwa ni matokeo ya kufanya kitu kwa ufanisi kile ambacho hukupaswa kufanya. Kuhakikisha kile unachopaswa kukifanya unakifanya kwa ufanisi mkubwa. Kile tu ambacho ulipaswa kukifanya, tafuta kupata matokeo, usitafute kuwa busy. Hiyo ni kanuni tatu. Basi ufanisi wa kile ambacho hukutakiwa kukifanya inakuwa inakupotezea muda ukifanya kwa ufanisi kitu ambacho hukupaswa kukifanya. Hakikisha unajua kwa ufasaha majukumu yako unapaswa kufanya. Kwa unapokuwa kazini, hakikisha unajua, wengine wanaita JD, job description za kwako. Hakikisha unajua kwa ufasaha yale unayopaswa kufanya ili usivuke mipaka na kaanza kufanya usiyopaswa kufanya kwa ufanisi. Hakikisha unaweza kuandika majukumu yako kwa ufasaha. Make sure you know your job description. So hili pia ni jambo la msingi kama wewe mfanyakazi kujua mipaka yako na majukumu yako. Jambo la pili, hakikisha unaweka vipaumbele vya kazi yako kila siku. Kwa kila siku uwe na vipaumbele vya kazi yako. Namba tatu, hakikisha unajua vipaumbele vya kazi yako kwa wakati husika. Kwa utambua vipaumbele vya kazi yako kwa wakati husika. Vyanzo sita vya stress maeneo ya kazi na jinsi ya kukabiliana navyo. Kwa hapa tuangalie vyanzo sita vya stress. Watu wanapopata stress kazini, vyanzo vyake ni nini? Unapokuwa na stress vinaathiri sana uwezo wa kuhusiana na watu walio karibu yako. Namba moja, kuwa na kazi nyingi kupita kawaida, excessive workload. Kwa hii pia inaleta stress kama unakuwa na excessive workload, una kazi nyingi kupita kawaida. Jambo lingine ni mahusiano mabaya. Ukiwa na mahusiano mabaya na watu kazini, pia inaongeza stress ya kazi, inafanya kazi kuwa ngumu. Namba tatu, kukosa hamasa ya kazi. Mtu anakosa hamasa, msukumo wa kufanya kazi, nayo inaongeza stress kazini. Lakini jambo lingine, kushindwa kujua majukumu yako vizuri. Kwa jambo lingine litakalo kuongezea stress kazini ni kutokujua majukumu yako vizuri. Tafuta kujua majukumu yako au vipaumbele wakati wa kwako hapo kazini. Namba tano, kukosa uwiano wa kazi na mambo mengine, lack of life balance. Kwa hakikisha hukosi uwiano wa kazi na mambo mengine. Kazi ipo lakini kuna maisha vile vile. Kuhakikisha ili kupunguza stress au kuondoa stress, kuna work and life balance, kuwepo na uwiano wa kazi na maisha yako mengine. Nyingine, usiache kuwa na muda na familia au watu wako wa karibu. Kwa hiyo ndo work and life balance, watu wako wa karibu, familia yako. Usipoteze ukaribu na familia yako kwa sababu ya mafaili ya kazini. Kwa muda wote uko busy na mambo ya kazini, alafu ukapoteza maisha na uhalisia wa kuishi mambo mengine. Kwa jambo la msingi ni hakikisha unakuwa na life and work balance, unakuwa na uwiano wa maisha na kazi. Uongozi wenye udhaifu, weak leadership. Kwa hii pia ni sababu nyingine ya stress kazini. Hawasikilizi watu, hawawezi kudhibiti hisia Zao au unakuta na viongozi ambao ni wadhaifu, wana hasira, hawawezi kudhibiti hisia zao, wanafoka, wanasema vibaya, wanakufanya uonekane kana kwamba hukustahili hiyo kazi, lakini umehurumiwa. Kwa hiyo pia nalo ni jambo baya, ukiwa na uongozi dhaifu kazini unaweza kukufanya ukawa na stress. Aina sita ya mabosi wakorofi na jinsi ya kukabiliana nao. Kwa kazini kuna mabosi, lakini hao mabosi tutaangalia aina sita, tena ni mabosi wakorofi, alafu tutaangalia namna ya kukabiliana nao. Ya kwanza, wanafuatilia kila kitu, micromanagers. Hawa ni mabosi wakaguzi, hawaamini kama wengine wanaweza kufanya kazi vizuri bila wao, sababu waliwahi kuwaamini watu kazini, katika kazi ikaharibika. Wanaamini hakuna mtu anaweza kufanya kitu bora kuliko wao. Kwa hapa sasa, hizi ni sababu za hawa mabosi ambao ni mabosi wafuatilia kila kitu, micromanager, yani ni bosi mkubwa lakini anataka hata kujua habari za mfagiaji, anataka kujua kila kitu yeye. Na hapa sasa resolution au namna ya kukabiliana nao, wape taarifa za hatua kwa hatua kwa mambo ufanyayo. Mbili, anaamini yupo in control, hivyo ukimpa taarifa anakuwa hana haja ya kuuliza. Kwa hawa mabosi wafuatiliaji wa kila kitu ambao hawawezi kugawa, kudelegate power, hawa hakikisha unaweza ukawapa taarifa za kila kitu, ndo hipo wanajiona hapo, ndo wanajiona wako on control, wanadhibiti mambo. Basi hapo wape ili wajisikie sawa. Jambo la pili au aina ya pili ya mabosi, hawaonyeshi hisia zao waziwazi kila wakati. Hawaonyeshi hisia zao waziwazi kila wakati, indifferent, hawatoi feedback yoyote, na pili wanatoa feedback mbaya tu. Kwa hawa pia ni aina ya mabosi ambao unakuta yeye hatoi, haonyeshi hisia zake wazi, ataonyesha tu hisia zake pale mambo ya mabaya yanapotokea, na hatoi feedback yoyote kwa jambo hata likifanyika zuri. Namba tatu, wanachukia bila kujua sababu, wanaitwa bigot boss. Wanachukia bila kujua sababu. Anaweza chukia sababu jina lako linafanana na aliyemkosea, pengine ana hofu utachukua nafasi yake. Kwa unaona hawa ni mabosi ambao sasa anakuwa na hizo chuki chuki, anachukia bila hata sababu, lakini pengine anachukia tu hata jina lako, pengine anachukia tu anadhani utachukua nafasi yake, anateseka kutokana na anachokiamini kipo tofauti na tabia zake. Hivyo anaweza kumface pale anapokuwa anafurahia vitu anavyovipenda. Hivyo unaweza kumface. Sasa huyu unaweza kumface huyu bosi mchukiaji, unaweza ukamface pale anapokuwa anafurahia vitu anavyovipenda. Namba 4, wanaogopa uwezo wako. Scarily art. Hawa ni watu ambao wanaogopa uwezo wako, wako insecure na nafasi zao, pengine walizipata kimbinu mbinu fulani, kujuana na kadhalika. So unakuta wakiona mtu ana uwezo chini yao, basi wanajisikia vibaya. Kwa hiyo unakuta hao lazima uangalie vizuri. Na anapokea mtu mwenye uwezo kuliko wao, anatishia usalama wao, so wanakuwa na hofu. Anasema wataje katika mafanikio yake, waanze kujiona ni wa muhimu. Kwa hiyo itakusaidia kama utawataja wajione kuwa wa muhimu. Pia waonyeshe wewe si tishio kwa cheo chao. Pia waonyeshe wewe sio tishio, au muonyeshe huyo bosi sio tishio kwa cheo chake. Pia waulizie kabla ya maamuzi makubwa katika kazi yako, hata kama unajua cha kufanya. Kwa ili wajione wako in control, waulizie katika maamuzi makubwa kabla hujayachukua. Then namba 5, wanaokupelekesha, abusive jerk. Hawa ni mabosi wakorofi wanapelekesha. Hawa hawaamini ili aongoze watu anapaswa kuogopwa, hivyo wanadhalilisha na yani wanahakikisha wanafanya kuwadhalilisha wengine, wanawatengenezea mazingira ya kuwafanya, yani wanapelekeshaji, mental abusive.
Wanakufanya ujione huna thamani kabisa, yaani wanakutoa thamani, wanakufanya ujione hauna thamani ili ufuate. Lakini jambo lingine ni verbal abuse, anafoka sana hata mkiwa wawili, na ana maneno ya kukudunisha. Kwa unakuta anaongea maneno anataka uonekane duni. Lakini namba tatu, physical abuse, anaweza kukupiga au kukutisha, kukupiga au kukutupia vitu. Kwa hiyo ni aina nyingine ya mabosi wakorofi. Lakini wana jambo lingine anasema hawa ni mabosi hatari kwa uwezo wako wa kujiamini na kujithamini. Tafuta fursa nyingine haraka. Ukiona bosi wa namna hiyo, hakikisha unatafuta fursa nyingine haraka, kwa sababu hawa wanakuwa wanakuletea ukorofi na ni ngumu sana kupata kujiamini na kusonga mbele chini yao, kwa sababu ni wakorofi. Lakini wanaamini, namba sita, aina ya sita, mabosi wanaamini katika mawazo yao tu, deposit. Kwa lugha nyingine deposters, mkuu wa kaya asiyeweza kupingwa na yeyote. Hawa wanajiona ndio wajuaji wa kila kitu. Usishindane nao, wape nafasi ya wao kuona wa maana. Kwa hiyo sasa usishindane nao mabosi wa aina hiyo, kwa sababu unakuta yeye anataka kitu cha kwake tu ndio kionekane kinafanya vizuri, kwa sababu yeye ndio ambavyo anaamini. Lakini aina tano za watu maeneo ya kazi wanafahamu wasikukwamishe. Kwa wafahamu hao aina tano za watu katika maeneo ya kazi ili wasikukwamishe, kwa sababu kitabu chetu ni Ongeza Ufanisi Kazini. Kwa utakapowafahamu watu aina tano katika maeneo ya kazi itakusaidia. Ya kwanza, wapenda scandal, the gossip. Hawa wengi kazi yao kubwa ni kuchukua maneno huku na kupeleka kule. Kwa hawa ni gossipers, wanapenda umbea. Usiruhusu kuongea nawe kila muda, weka mipaka. Waweza kublock kama ni social media, kuwakwepa. Kwa watu wa mbea au gossipers, wapenda skendo wakwepe kwenye maeneo ya kazi. Wanapenda kuleta maneno ya huku na kupeleka huku huku, ni aina pia ya watu wa namna hiyo. Namba mbili, watu walioko busy kila wakati, wanasema cover achiever, busy bee, wako busy na mwisho utaona matokeo yao mazuri. Lakini kuna busy flies, hao wako busy lakini hakuna kinachofanyika. Watasaidia kuboresha utendaji kazi au busy bees, na wengine wanasababisha wenzao stress au busy flies. Kwa kuna ubize kama nyuki, hawa utaona mwisho wa siku matokeo. Lakini kuna mabize busy flies au busy nzi, wanakuwa busy lakini hakuna mwisho wa siku kinachofanya au kinachofanyika, na wanawaletea wenzao stress. Lakini busy bee au wako busy lakini wanakuwa driven na matokeo, mwisho wa siku utaona matokeo. Na namna ya tatu, watu aina ya tatu, watumia vibaya wema wako, imposers. Mpaka unajisemea wema wangu umeniponza. Hawa wanakujua kuwa mwema, hivyo wanaweza kukusingizia kujisevu wao, wanaweza kusingizia ili kujiokoa wao. Wanapohitaji labda mkopo, ukiwapa hawarudishi hiyo fedha. Uwe makini nao, usiwasaidie zaidi ya kile unachoweza kuharibu uhusiano wenu. Kwa kama umeona watu wanatumia hivyo, wana take for advantage wema wako, hakikisha au wana take for granted wema wako, hakikisha unawasaidia kwa kiwango ambacho hakitaharibu mahusiano yenu. Vingine vikubwa zaidi usiwasaidie. Namba 4, watoa lawama, blamers. Hakikisha unapofanya kazi na watu wa namna hii unatunza sana kumbukumbu au unakuwa na ushahidi, ili wanapogeuka na kuchongea unakuwa na ushahidi. Kwa ikitokea unafanya watu walalamishi, blamers, unaona kama wanataka, unakuwa na ushahidi. Wanapoanza kukugeuka kukulaumu, unakuwa na ushahidi, unaonyesha ushahidi. Watu wasio na msimamo, hao ni namba 5, passive. Hawezi kusimamia wanachokiamini kwa kuogopa kugombana na watu. Nasema wezi watano wa muda wako na namna ya kuwakabili. Kwa hapa sasa Tumeona aina tano za watu, lakini tuangalie wezi watano wa muda wako na namna ya kuwakabili. Ya kwanza, kutopanga siku yako kwa vipaumbele. Kwa usipopanga siku yako kwa vipaumbele, basi inaiba muda wako. Namba mbili, kutafuta vitu vilivyovisahau ulipoweka. Naona? Kwa hii hapa, hakikisha unatengeneza utaratibu wa kuweka vitu vyako. Kijapani inaitwa cell au classification, Saiton order, Psychostru standardization, Seiso cleaning, Stuske discipline. Kwa hii hakikisha unatengeneza namna hiyo nzuri ya vitu vyako. Namba tatu, maelezo yasiyokamilika. Hakikisha unatoa au kupokea maelezo na full attention ili usiharibu kazi. Toa maelezo yote muhimu, usiache room ya nilidhani ulimaanisha hivi na vile. Mwambie arudie maelezo unayompa kujua kama ameelewa. Kwa ikitokea hivyo, ili usipoteze muda wako, eleza maelezo kwa ukamilifu na uliza kama unayemwelekeza ameelewa. Lakini matumizi ya mtandao, jiulize kabla ya kufungua mtandao, nataka kuangalia au kusoma nini? Kwa kabla hujaanza kufungua mitandao ya kijamii au kutumia simu yako kazini, jiulize sana unataka kufanya nini kabla haujaanza kufungua tu na kuangalia. Mbili, nataka kutembelea peji au akaunti gani? Jiulize pia kabla hujaanza kuifungua, angalia peji gani unataka kutembelea. Namba tatu, natumia muda gani? Hakikisha pia unajua muda utakaotumia katika hiyo page au hiyo ukurasa unapofuatilia mambo. Mazungumzo, kitu kingine kinachopoteza muda, mwizi wa muda ni mazungumzo au vikao visivyo pangiliwa. Weka utaratibu wa kutopatikana kufanya chochote bila utaratibu. Heshimu, linda muda wako, usitumie vibaya. Kwa hapa sasa usijihusishe na kupatikana kila mahali, hata kama hukuwa na mpango wa kupatikana. Ili uongeze ufanisi wako kazini, hakikisha haupatikani ovyo ovyo katika vikao ambavyo havina mpango wowote, kuhudhuria hudhuria, fanya vile vitu vyako ambavyo vinapaswa kufanyika. Namna ya kuendesha vikao vyenye ufanisi. Vikao vingi maofisini vimekuwa havina ufanisi na haviongezi thamani, bali vinapoteza muda. Kwa kadri unavyopanda cheo ndivyo utakuwa ukitumika zaidi katika vikao. Kwa hakikisha kama unapanda vyeo na kuongezeka kwenda huko, hakikisha unajua kuna vikao vingi vinafanyika lakini havina ufanisi. Kwa kama vikao hivi havina ufanisi, unapaswa kuwa makini navyo ili visikupotezee muda wako. Mambo ya kuepuka katika eneo la kazi. Mambo haya matano yaepuke unapokuwa eneo la kazi. Ya kwanza, kutoa ahadi usizoweza kutimiza. Usiahidi usichoweza kutimiza. Mbili, kujifanya kwamba una mamlaka kwenye kila kitu. Usijifanye kama una mamlaka kwenye kila kitu, epuka. Tatu, kufanya kwa wastani. Kusamehewa inaweza isiwe kitu kigumu, ila kusimamiwa au kuaminiwa tena ni ngumu sana. Kufanya mambo kwa ubora, usifanye kwa wastani, ili kweli unaweza ukakosea wakakusamehe, lakini kukuamini tena kufanya kile kitu itakuwa ni ngumu sana. Namba 4, epuka kujiunga na gossip club. Usijiunge na kundi la umbea umbea, watu wasambaza maneno. Lakini namba 5, epuka kujulikana kama mtu wa kuchelewa. Usipende kujulikana kazini kama mtu wa kuchelewa kazini. Yaani ukawa ni mtu ambaye wewe kwenye kila jambo ni mtu wa kuchelewa, kwenye kila jambo ni mtu wa kuchelewa. Hiyo itakuondolea ufanisi wako mahali pa kazi. Kwa tumeona mambo mengi kuhusu kuongeza ufanisi kazini, tumeona aina ya mabosi, tumeona aina ya watu katika kazi, lakini vile vile tumeona namna ya wewe utakavyoweza kuongeza ufanisi kazini, lakini tumeona mambo yanayoiba muda wako unapokuwa kazini. Jitahidi kuzingatia mambo haya. Ni mambo ya msingi sana, na kama utayafuatilia na kuyazingatia yatakupa hatua moja kubwa zaidi katika eneo lako la kazi. Na zaidi sana, kitabu hiki kitafute ukisome. Mwandishi wetu ameelezea mambo mengi kwa kina. Mwandishi wetu inamaanisha Joelnanauka ameelezea mambo mengi kwa kina kuhusu ufanisi kazini, na mimi nimekugusia, nimesema dondoo tips, Ya yale yaliyomo kwenye hicho kitabu. Basi kitafute hicho kitabu, ujifunze, ujiongezee maarifa, na wewe mwenyewe itakupa kuongeza ufanisi kazini. Ufanisi utakapoongezeka kazini, ndipo kulipwa zaidi kunaongezeka, ubora zaidi unaongezeka wa kazi zako, na jina lako pia au CV yako inakuwa. Kuhakikisha kabisa unaongeza ufanisi kwenye eneo lako la kazi ili usifanye kazi kwa kawaida. Na nikusii tena, kama ulikuwa bado hujaamua au huja subscribe kwenye hii channel yetu hapa YouTube Vitabu na Uchambuzi, subscribe. Kufanya hivyo unatusaidia kuweza kuwafikia watu wengi zaidi kwa maarifa ambayo tumeendelea kuchambua vitabu hapa vya namna mbalimbali. Tunatambua vitabu vya uchumi, tunatambua vitabu vya mahusiano, tunachambua vitabu vya kiroho, tunatambua vitabu vya kisiasa, kijamii, kiuongozi na nyanja mbalimbali zote ambazo zinatuzunguka kama wanadamu. Kwa hiyo ninakusihi sana, kama ulikuwa bado huja subscribe hapo, lakini share jumbe hizi na tusaidie kuwafikia watu wengine wengi kwa kusubscribe, lakini kushare, na zaidi sana unaweza ukacomment hapo kama kuna kitabu chochote ungetamani tukichambue, na ili mwenyewe uweze kupata hiyo fursa ya kukiona kitabu hicho tukichambua, basi tushirikishe kwenye comment na sisi tutakifanyia kazi kitabu ambacho ungetamani kukiona tukikichambua na tukiwa na uelewa wa pamoja. Tunatamani kuwa na jamii ambayo itathamini maarifa, itakuwa na maarifa ya kutosha katika usomaji, itakuwa na jamii ambayo itakuwa inaheshimu na kupata maarifa ya pamoja kama jamii. Kwa hivyo ninakusihi sana mpendwa wangu mtazamaji, usiache kuendelea kufuatilia. Tumechambua pia vitabu vingine vilivyotangulia ambavyo vyote tumeendelea kupata shuhuda mbalimbali kwa watu ambao wanatufuatilia. Tumeendelea kupata jumbe mbalimbali kwa watu ambao wanatufuatilia kwa namna ambavyo wengine kupitia vitabu hivi wameongeza mauzo, wengine wameanza biashara, wengine vimewapa nguvu ya kusonga mbele, kwa sababu ni maarifa ambayo ni bora, yamechujwa, practical life wisdom. Tunachambua vitabu ambavyo vina hekima halisi ya kimaisha. Hivyo hakikisha huishi kufuatilia video hii moja, fuatilia na video zilizotangulia. Ziko video nyingi sana, tunaendelea kuchambua vitabu vingine na vingine, na ninaamini kwa kufuatilia chaneli yetu hii Vitabu na Uchambuzi hautabakia kama ulivyo. Mimi ninakushukuru na ninakuaga kutoka hapa chaneli yetu, studio zetu hapa Vitabu na Uchambuzi. Mimi ni mchambuzi wako Japhet Katana, na unaweza ukawasiliana na mimi kwa hapo chini kwenye comment, kuna namba zangu nitaweka kwenye description, lakini vile vile unaweza ukanitafuta kwa WhatsApp kwa namba hizo hizo 0745746691. Hizo ni namba ambazo unaweza ukanipata kwa WhatsApp na tukazungumza. Kama kutakuwa kuna jambo lolote ambalo ungetamani kushirikishana na mimi, basi nitafurahi kukusikia, kwa sababu sisi ndio familia moja ya watu wanaopenda maarifa. Na jamii zetu zimebadilika kwa sema ukitaka kuwaficha watu waandikie vitabu, lakini sasa sisi tunasoma hivyo vitabu na tunajipatia maarifa ambayo yanatujenga na yanatupa kuwa bora zaidi na zaidi. Basi nikushukuru sana na nikuage kutoka hapa studio zetu Vitabu na Uchambuzi. Ninakupenda na ninafurahi sana kuambatana pamoja na wewe. Bye bye. Thank you so much. I love you.